Majibu yenu yote yako sahihi. Sawa? Majibu yenu yako sahihi. Na huku ndiko ambavyo baadhi yake ameyafanyaje? Ameyazungumza kwamba tunapokusudia najas nini? Najis, tunakusudia hiya damu. Ni nini? Ni damu, kutokwa na nini? Na damu. Sawa? Walqaihu, pamoja na nini? Usaa, si ndivyo? Walqaiu, pamoja na nini? Matapishi. Tumefahamiana? Walkhamru, pamoja na nini? Na pombe. Walkalbu, na mbwa. Walkhinziru, pamoja na nini? Na nguruwe. Tumefahamiana? Walbaulu, pamoja na nini? Walghait, pamoja na haja kubwa. Sawa? Walrauthu, pamoja na nini? Kutokwa na gesi. Tumefahamiana vizuri? Kule kupumua kupitia njia ya haja kubwa. Tumefahamiana vizuri? Sasa mal aura, ma al aura, tupu ni nini? Tunapozungumzia tupu tunamaanisha nini? Ndio yale tulikuja kusema kwamba tupu, tunapozungumzia tupu kwa upande wa mwanaume ni kuanzia wapi? Kitovuni mpaka wapi? Hapa katikati kote kwa mwanaume ni tupu. Tumefahamiana vizuri? Na kwa mwanamke ni mwili mzima. Yaani haya mambo ukiyajua haupati taabu. Na Uislamu ni dini ambayo iliyotengenezwa katika mfumo wa kusoma. Tumeelewana vizuri? Yaani kadri ambavyo unavyoufahamu, unavyosoma Uislamu ndivyo ambavyo unavyouona kuwa ni mwepesi. Na kadri ambavyo unavyokuwa mjinga katika Uislamu ndivyo ambavyo unavyoiona dini kuwa ni nzito. Tumeelewana vizuri? Sasa leo unaweza ukakuta mizozo mingi sana katika jamii ya Kiislamu ambayo inasababishwa na wale ambao wanaojiita kwamba ni mashehe, si ndivyo? Wanaojiita kwamba ni wanazuoni. Lakini mwisho wa siku unagundua kwamba qillatul ma'rifa addat ila nizai almuslimina, uchache wa maarifa katika dini ndiyo imepelekea kuzuka kwa mizozo mikubwa na magomvi makubwa na migogoro katika jamii ya nini? Katika jamii ya Kiislamu. Kwa sababu gani? Katika jamii ya Kiislamu wako ambao waliosoma wakamaliza, na wako ambao waliosoma wakaishia kati, na wako wale ambao hawajasoma kabisa. Hata katika taasisi mathalan, mkakutana hizi sampuli tatu, atakayepata shida ni huyo ambaye aliyosoma akafanyaje? Akamaliza. Tumeelewana vizuri? Mfano mfupi si nimewatolea katika swala la mirathi hapa. Kule kuna kanuni kama vile vile mfano mahakamani. Utasikia wewe kutokana na sheria hii ya mwaka 1999 ambayo imefanyiwa marejeo kupitia sheria ya mwaka 72, wewe utahukumiwa kwenda jela miaka 3. Na kwenye dini vile vile, kwa sababu mzunguko, uchache wa maarifa katika dini ndiyo imepelekea kuzuka kwa mizozo mikubwa na magomvi makubwa na migogoro katika jamii ya nini? Katika jamii ya Kiislamu. Kwa sababu gani? Katika jamii ya Kiislamu wako ambao waliosoma wakamaliza, na wako ambao waliosoma wakaishia kati, na wako wale ambao hawajasoma kabisa. Hata katika taasisi mathalan, Kutana hizi sampuli tatu, atakayepata shida ni huyu ambaye aliyosoma akafanyaje, akamaliza. Tumeelewana vizuri? Mfano mfupi si nimewatolea katika swala la mirathi hapa. Kule kuna kanuni kama vile vile mfano mahakamani, utasikia wewe kutokana na sheria hii ya mwaka 1999 ambayo imefanyiwa marejeo kupitia sheria ya mwaka 72, wewe utahukumiwa kwenda jela miaka 3. Na kwenye dini vile vile, kwa sababu mzunguko wa hizi sheria zote unazoziona wamezitoa katika nini? Katika dini. Kwa hiyo na katika dini kuna sheria zake ambayo bwana, kwa kupitia jambo hili, kupitia sheria fulani, namba fulani, hii mali tunairejesha hapa katika asili yake. Tumefahamiana vizuri? Sasa mtu mwingine asiyojua hii misingi ya kisheria na kanuni, yeye atataka tu methali umepewa basi hii haimo katika nini? Katika mirathi. Ni bora ukosee kwa kulirejesha jambo katika asili yake, lakini usikosee kwa kulifanya jambo kwenda kumpa ambaye hatakiwi kufanyaje? Kupewa yeye peke yake. Tumeelewana vizuri? Ndio maana ukasikia kuna masuala ya ilmu alqiyasi. Tumefahamiana vizuri? Qawaidul fiqhiyya, kanuni za kifiqhi zinasemaje na kisheria. Sasa utakutana kwamba wanazuoni wengi wanaopoteza umma kwa sababu ya maarifa machache, jambo ambalo sasa Waislamu wanaona kama vile Uislamu ni mgumu na hawajui wapi pa kushika, nani wa kufuatwa, kwa sababu wamekutana makundi mangapi? Kuna ambao wamesoma wakamaliza, na kuna ambao wamesoma wakaishia kati, na kuna ambao hawajasoma kabisa. Sasa makundi ambayo yamekuwa yakichangia kupoteza watu ni haya makundi mawili, ambao hawajasoma na hawa wamesoma wakaishia katikati. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema litakapotegemezwa jambo sawa kwa wale ambao hawahusiki nalo, maana yake nini? Fantadhiru saa, subirieni kiyama. Tafsiri ya kwanza. Lakini fantadhiru saa maana yake subirieni tabu na matatizo na migogoro. Sisi tunaelewana vizuri eh? Na ndio haya leo utasikia hata katika mfano katika ndoa zetu. Tumefahamiana? Mtu amekwenda kinyume na kanuni, badala ya sheria kupita unataka kuremba, lakini yule anayeremba hajui. Tumefahamiana vizuri? Yule anayetaka kuremba kwa sababu ya kumridhisha mtu hajui sheria inasemaje. Yeye anataka hukumu kwa maana ya kumridhisha mtu tu na utashi wake, jambo ambalo linapelekea dhulma kwenye tabaka moja na tabaka lingine wanalifanya kuwa ni nini? Ndio lina haki zaidi. Tumeelewana vizuri? Sheria ukiipindisha utajalia tabaka moja kuwa ni lenye kudhulumiwa. Lakini nini? Kwa sababu walisoma na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu ambaye unahakikisha kwamba unakuwa msafi, kama vile ambavyo unavyoweza kujitoharisha kwa sababu umealikwa kwenye pati au umealikwa kwa ajili ya kwenda kwenye hafla fulani, ukaogopa kwamba ukienda umevaa mavazi ya ovyo machafu kwako itakuwa ni nini? Ni aibu. Sasa unapokwenda kwa ajili ya kuongea na Mungu wako, ni lazima uwe katika mazingira yaliyokuwa masafi zaidi. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo uangalie sehemu ambayo ni nini? Ni safi. Lakini jambo ambalo linalofuata huwa sitru la aura, ni kustiri nini? Kustiri tupu zako, ambazo kisheria kwa mwanaume, tupu ya mwanaume inaanzia wapi?
Kitovu mpaka kwenye magoti. Ina maana kama ana nguo ambayo imepanda juu ya kitovu na imeshuka chini ya magoti kidogo, anaruhusiwa kufanyaje? Anaruhusiwa kusali. Tumeelewana vizuri? Na kwa mwanamke mwili wake mzima ni uchi isipokuwa viungo vingapi? Sehemu tatu, si ndivyo? Usoni pamoja na vitanga viwili vya wapi? Vya mikono pamoja na nini? Kadamaini, hizi nini? Nyayo zake. Hivi vikionekana havina shida. Tumefahamiana vizuri? Vikionekana havina shida ya namna yoyote, kwamba utasali na sala yako itakuwa iko sahihi. Sasa baada ya kustiri tupu zako, kinachofuata ni nini? Istiqbali alqibla, ni kuelekea wapi? Ni kuelekea qibla. Tumefahamiana? Na jambo la mwisho, maarifatu dukhuli alwaqti, ni kujua kwa kuingia nini? Kwa kuingia wakati, kwamba hauruhusiwi kusali bila nyudhuru za kisheria nyuma ya wakati. Umeelewa falsafa yake? Hauruhusiwi kusali sala ya faradhi bila nyudhuru za kisheria, mfano salatu safari, au sio? Kwa maana hauruhusiwi kusali nyuma ya wakati, bali inatakiwa usali ndani ya nini? Ndani ya wakati. Si tunaelewana vizuri au bado? Tayari eh?
Bado panilizi bado.
Sasa tuchangamke, tuwe active kupokea.
Haya,
Tumefahamiana? Baada ya kushika udhu, jambo la kwanza ni nini?
kukagua. Kukagua.
Ni kukagua mavazi yako. Sawa? Ni masafi? Baada ya kushika udhu, jambo la kwanza ni nini? Kukagua mavazi. Sawa? Jambo la pili, kuangalia sehemu. Sawa? Iwe ni safi, isiwe na najisi. Sawa? Jambo la tatu, kustiri tupu yako. Tumefahamiana vizuri? Ambapo tupu ya mwanaume inaanzia wapi
Kitovu mpaka magotini,
na tupu ya mwanamke inaanzia wapi? Ni mwili mzima isipokuwa sehemu ngapi? Ambayo ni nini?
vitanga vya mikono na viganja vya miguu.
Sawa? Baada ya kuwa umehakikisha kwamba tupu zako zipo ndani ya stara, kinachofuatia ni nini? Kuelekea kibla. Tumefahamiana? La mwisho, na mwanaume akamgusa mwanamke wa namna hiyo, maana yake udhu unakuwa umefanyaje? Udhu unakuwa umetenguka. Tumefahamiana vizuri? Na anasema hiya allati, ni yule mwanamke ambaye la yahrumu nikahuha, haijaharamishwa kufanyaje? Kumuoa. Tumefahamiana? Liajli nasabi, kwa ajili ya nini? Ya nasabu, au radha'i, au kwa ajili ya nini? Ya kunyonya, kwamba wamechangia ziwa hili, ziwa moja, sawa? Au musahara, au akawa ni yule mwanamke ambaye anayetokana na yale mazingira ya wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kuwaoa au amekuharamishia wewe mwanamke kuolewa nao. Tumefahamiana vizuri? Mfano labda baba yako au mama yako, tumefahamiana vizuri? Au kaka yako au mama yako mdogo, tumefahamiana vizuri? Musahara zile.
Japokuwa leo dunia kidogo imechafuka. Tumefahamiana? Si ajabu unasikia mtu anatembea na nani? Na baba yake, au mtu anatembea na mama yake na wanafunga ndoa. Tumefahamiana? Kuna jamii ziko hivyo. Mkiwa mnafuatilia vyombo vya habari kila siku kuna matukio yake, kila siku. Lakini hii ni maana yake ni kwamba ile imani ya dini haipo, kwa sababu kuna watu wanajua kwamba haya mambo yameharamishwa, lakini wao wanafanyaje? Wanayafanya hivyo hivyo. Madha yulzam, ni mambo gani ambayo ni lazima, sawa, almutawaddi, kwa yule mwenye kutawadha kuyafanya, idha arada an yatawadda, pindi anapotaka kutawadha. Ni mambo gani ambayo ni ya lazima kuyafanya yule mwenye kutawadha wakati anapotaka kufanyaje? Kutawadha, si ndivyo? Idha arada an yusalli, anapotaka kufanyaje? Kusali. Tunaelewana vizuri kwamba umeshashika udhu, sasa unataka kufanyaje? Kuswali. Nini unachotakiwa kukifanya? Sawa? Jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya baada ya kuwa umetawadha ni lazima kwako taharatu malabisi, kutoharisha nini? Mavazi yako. Kwamba baada ya kutawadha jiangalie mavazi yako yako sawa, ni masafi. Kwa sababu gani? Usafi uliochukua mwanzo ni usafi ambao unahusikana na nini? Na mwili. Tumefahamiana vizuri? Usafi wa pili unakuja ni kuangalia mavazi yako. Sasa wewe ambaye unafanyaje, unaitaka kusali, je, mavazi yako ni tahara, yako safi? Tunafahamiana vizuri? Sehemu ya pili ambayo unataka leo tunakwenda katika sehemu ya tatu. Sehemu ya ngapi? Sehemu ya tatu. Lakini kabla ya kwenda sehemu ya tatu, tulizungumzia kuhusu nia. Unanuiaje wakati unachukua udhu?
Nawaitu nani
Ehe.
Nawaitu rafa alhadath.
Nawaitu rafa alhadathi alasghar, si ndivyo? Kwamba ninanuia kuondoa uchafu mdogo. Tumeelewana vizuri eh? Hivi vitu lazima mvikumbuke kila wakati. Nawaitu rafa alhadathi alasghar, ninanuia kuondoa uchafu mdogo. Sawa eh? Sasa tunaingia sehemu ya ngapi? Sehemu ya tatu. Mal hadathu al-asghar? Swali, tunapozungumzia uchafu mdogo ni upi? Au nini maana ya makusudio tunaposema kwamba huu ni uchafu mdogo? Tumeelewana vizuri eh? Swali hilo liandike vizuri. Ma huwa alhadathu alasghar, ni upi uchafu mdogo? Sawa eh? Mal hadathu alasghar, ni upi uchafu mdogo?
Alwudu huwa kullu ma yubtilu alwudu, ni kila aina ya kitu kinachobatilisha udhu. Sawa eh? Ni kila jambo ambalo linalobatilisha nini? Udhu wako, ndio unaitwa nini? Alhadathu alasghar. Tumefahamiana eh? Unapozungumzia uchafu mdogo ni kila lile ambalo linalobatilisha udhu wako. Mfano, labda umejisahau halafu ukatokwa na hewa au gesi, si ndio? Maana yake nini? Huo ni uchafu mdogo ambao umebatilisha nini? Umebatilisha udhu. Kwa hiyo kabla ya kwenda kutekeleza ibada ya swala lazima ufanyaje? Lazima utawadhe. Tumefahamiana? Au nguo yako imeguswa labda na kitu ambacho ni kichafu. Tumefahamiana vizuri? Au mwili wako umeguswa na kitu kichafu. Kabla ya kuguswa wewe ulikuwa na nini? Ulikuwa na udhu. Tumefahamiana? Kwa hiyo unatakiwa kwenda kufanyaje? Kwenda kutawadha kabla ya kuingia katika swala nyingine. Tumefahamiana vizuri? Mmeelewa hapo? Tunachozungumzia ma yubtilu alwudu, maana yake ya kujikagua ni nini? Ndio natakiwa sasa ujikague, nguo hii nikiinama itapanda sehemu ambazo si nani, si halali. Tusikilizane, sehemu ambazo si halali zitaonekana au hazionekani. Ndio maana ya kujikagua kwanza. Si hata mwanaume leo kuna mtu anakuja kusali lakini kavaa debedesha. Kwa hiyo wakati anainama sehemu ya mwili wake huku inafanyaje? Iko wazi. Kwa hiyo inatakiwa kabla ya kuanza kusali unatakiwa ujikague, nguo uliyovaa, je, nikiinama itastiri, itabakia pale pale? Kwa mfano leo kuna vijana wengi sana wanavaa modo. Anataka avae suruali modo, anataka avae fulana modo au shati modo, vitu fulani vyenye kubanabana vifupi. Tumefahamiana? Lakini akija kuinama, hii fulana inapanda juu na suruali inashuka. Ina maana hapa katikati panafanyaje? Panaonekana. Tumeelewana? Maana yake huyu mtu hajajikagua na sala yake inakuwa ni nini? Inakuwa ni batil, kwa sababu hajastiri nini? Hajastiri sehemu ambazo kwake ni tupu. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kabla ya kwenda kuswali jikague, nguo hii niliyovaa ni nzuri. Zamani nafikiri wakati si bado wadogo, tulikuwa tunawaona mama zetu wakati anasali, anataka kusali, kama nguo aliyovaa ni ndogo, anaunganisha na kanga nyingine, si ndio? Anaunganisha na kanga nyingine. Almuhimu akiwa katika harakati za kuinama na kuinuka, basi isiweze kuonekana chochote katika vile viungo ambavyo ni nini, ni uchi katika mwili wake. Swali lingine,
Bi mkubwa kauliza swali hapa, anataka kuuliza, wakawa wameuliza maswali watu wengine, kwa hiyo hajaongea.
Mimi nauliza swali la mbwa.
Swali la
La mbwa. Je, kama umekutana naye njiani ghafula amekugusa, utafanyaje?
sheria ni ile ile.
Sasa mbwa anaweza akakufuata kwa sababu ya mazoea, na unaweza ukakutana naye ghafla. Kanuni ni ile ile. Tumefahamiana vizuri? Kanuni ni ile ile, japokuwa katika madhhabu ya Al-Imamu Malik ukiguswa na mbwa, kwa mfano kule Cairo tulikuwa tunasoma sisi, mbwa ni kama mbuzi, yaani wako Sasa ukiguswa hapa utaenda tena pale ukaguswa tena, utafua mara ngapi? Kwa hiyo Imamu Maliki anajuzisha kwamba ukiguswa na mbwa unafuta tu na nini, unaendeleza zako na sala, na sala inajuzu.
Unafuta tu hivi.
Sinakuwa ni dharura.
Bila maneno, bila nini.
Umefahamiana vizuri? So ile kufua sijui mara saba, utafua mara ngapi? Maana kila ukivaa ukikatiza mtaa wa pili huyu hapo. Tumefahamiana vizuri? Lakini ukiguswa maana yake udhu wako umefanyaje? Umetenguka. Sawa?
Unaambiwa ni makosa, huwezi kusana, huwezi kabisa, unajitahidi lakini
Si hauwezi. Hauwezi, hiyo ni hukumu nyingine. Na sala yako inajuzu tu. Hata kwenye kiti unaruhusiwa kusali.
Kitu chochote kile. Kitu chochote.
Kiti ya chochote tu.
Hata kikiwa cha ngozi. Unaweza kuacha labda ngozi nyingine ni utajuaje kama ni ngozi ya mbuzi?
Inategemea ngozi imetoharishwa au vipi. Kuna usafi wa ngozi pia inatakiwa itoharishwe baada ya kutoka kwenye mnyama. Sawa, hiyo imekidhi vigezo. Viti kama hivi, viti vya mbao, sawa. Ndio maana unakuta kwenye baadhi ya misikiti kule nyuma kule kuna viti kabisa maalum vya watu wasiojiweza.
Imekuwa haifanyi kazi.
Sawa. Japokuwa tuko kwenye tahara, tujaingia kwenye mlango wa sala.
Bado.
Swali lingine? Tumaliza. Kipengele kitakachofuata
Sio kusali kuna kioo.
tutakuja kuzungumzia zile nyakati.
Kioo.
Sawa?
Shehe, naomba niulize swali.
Nyakati za nini?
Shehe, naomba niulize swali. Sali chumbani kwako, nyuma kuna kioo. Inakuwaje?
Hiyo hatujafika kwenye mlango wa sala.
Hajafika.
Tuko kwanza kwenye mlango wa tahara. Tusichanganye sana mambo.